Kwa majina ni Moses Mudavadi, kama kawaida, captain Kakamega Homeboyz. Tunashukuru Mungu, kitu ya kwanza ametuwezesha kwa hiyo opportunity, tunashukuru sana. Session imekuwa poa, pre-season imekuwa poa. Yes, imekuwa long, like 11 weeks, haijakuwa rahisi na preparation imekuwa poa. Ukiangalia, tunashukuru kitu ya kwanza from the management, our chairman is always there for us, for the players. Tunashukuru sana. The technical bench tunashukuru because they are always there kumotivate, at least kutia motisha every time. So we are ready. Yeah, tuko ready na niko sure kila mtu sahii anangoja the whistle. Target siko kwa sababu ukiangalia we are not new in the league. Si ni watu tunasema si ni wazoefu because ukiangalia the last past three season we are almost there. So I think ni vitu ndogo ndogo tu of which this season si tuko na target kama team from the management, they are there motivate players, and this season I don't think like tunaenda kama runners up ama number 3 ama number 4 because ni kitu imekuwa ni obvious kwa team. So at least tunatakana at least to make history. Kitu ya kwanza kitu ita determine, unajua league ni marathon. Siwezi sema tutaichukua kwa rahisi kwa sababu ni competition and kila mtu aning'ang'ania, na kitu nasema kitu ina determine the first match ambayo ni kesho, kila mtu lazima focus from the management, playing unit, because it is a collective responsibility. Niko sure haitakuwa rahisi, but sisi tumejipanga, tuko ready. Hiyo ilipita na si tuko sure, we believe that tunaweza make it. Na kitu nasema kama mimi as individual, as long serving player, me I'm happy here, I'm comfortable here, na kwa sababu in life sometimes you can't force things. Mungu ako na mipango yake, labda it was the plan of God. So mimi I have no regret, but naweza furahi sana in my profile at least this season if we match the champion na nikiwa na lead team, nitashukuru sana na nitakuwa happy, and I think it might be the end of my career. Si game rahisi, si game rahisi. Ukiangalia last season tulianza nao na walitupika hands down, walipika 3 bila pingamizi, na ukiangalia the current coach now amekuwa coach wetu hapa, ni mtu anatuelewa, mtu anaelewa environment, so hiyo haituingii kwa mind. What I know, competition ni competition. Najua itakuwa rahisi because we are going to start away, na kila mtu ukiangalia sahi, ukiangalia from coach the way anatumotivate, kila mtu ako ready, na tunajua yes, the environment haitakuwa favored on our side, but sisi tunaenda kupikana, tunaenda kung'ang'ana. By the end of the day niko sure Mungu atakuwa mbele yetu, tutapata hizo point 3.
Polo Katwa, assistant coach Kakamega Homeboyz. Kwanza nitaanza na kushukuru Mungu cause mali tangu tuanze pre-season mpaka saizi tumefika tunaenda kucheza game yetu ya kwanza. God amekuwa na sisi and we as a team tuna believe tumekuwa na a good preparation, and as we start our match kesho against Mara away, tuko na confidence that tunaenda kuchukua results away from home. One advantage tuko nayo ni tuko na a well oiled team yenye iko na young players na senior players. Ni something positive kwa any team yenye iko na ambitions kama zetu at the end of the season. Last season tumemaliza number 3. Na kumaliza number 3, tuna believe coming to this season tunataka tuchukue one step ahead, na kuchukua one step ahead tunataka kufightia championship. Yeah, tuko na players kama Amwai hayuko, Kevin Amwai hayuko due to injury. Tuko na Gospel hayuko due to injury. Wengine wote wako ready na wamepata equal opportunity kuwa selected kwa the players wenye watatravel kwenda kuwakilisha team. Ukiangalia first game la season ya Kakamega Homeboyz na Mara again ilikuwa away na Homeboyz tulilose hiyo game. I think hatukuanza season vizuri, na hiyo kutoanza season vizuri, unaona mahali ilituweka, ilifanya tuka miss championship Na few points. So tuko steady again, eh? God amerudisha tena same scenario. Game yetu ya kwanza tena tunaenda kuanza tena again na Mara. So tuko alert. Wazungu husema once beaten twice shy.